Karibu kwenye VAR. Mwamuzi wako nambari 1 hapa ni mimi Saidi Tuntu. Nambari 2 ni Godlisten MURO, mimi hupenda kumuita engine ya football, lakini nambari 3 kwa siku ya leo ni Heri Lionga, bila kumsahau mwamuzi wa akiba ni Masud Abdalla, wengi hupenda kumuita wa nchi. Karibu sana hapa usikie chambuzi zilizotukuka kweli kweli, tukitaka kupepeta hoja nzito, lakini pia kuchakata mambo ya kifootball zaidi. Mimi naitwa Saidi Tuntu, kubwa kuliko ni kuhusu Dar es Salaam Young Africans ambao watavana moja kwa moja na Mbeya City. Bwana MURO.
Bwana, wakati unahitaji VAR, mimi nikikuona unavyotiririka hivi unavyoflow, mimi namuona deep line playmaker, kiungo wa chini yule anayejua kuchezesha football, anaitwa Andrea Pirlo. Mimi sasa hivi nitakuwa nakuita Andrea Pirlo kwenye hosting. Hatari kabisa.
Unanipa cheo sasa fulani hivi.
Pirlo unamkumbuka, ameshastaafu,
Na sasa unajua kipindi hicho sisi tulikuwa hatupo bwana.
kiungo wa timu ya taifa ya Italia, lakini alishawahi kuitumikia Associazione Calcio Milano aka AC Milan.
Kwa mafanikio makubwa kweli kweli.
Milan amechukua nao ubingwa wa Champions League mara mbili, 2003 na 2007 Athens Ugiriki. Lakini Juventus Turin kachukua nao ubingwa wa Serie A wa kutosha na fainali ya UEFA juu. So timu ya taifa ya Italia kachukua ubingwa wa kombe la dunia 2006. Sasa kwa leo, kwa sababu wewe ni host ambaye unateleza, unalainisha kwenye eneo la kiungo, nitakuwa nakuita Saidi Tuntu aka Andrea Pirlo.
Chombeza chombeza kutoka kwa bwana Godlisten MURO. Bwana MURO, umeitizama Dar es Salaam Young Africans michezo miwili iliyopita, lakini pia umeitizama Mbeya City ya kwamba nao wamecheza michezo miwili, kwa maana kwamba wamekutana na timu ya kwanza, lakini wamekutana na Azam, ambapo Azam amepoteza pale alama 3 wameacha.
Kabisa. Yeah. Yes. Fountain Gate, yes.
Tuambie kitaalamu sasa, kuelekea kwenye mchezo huu wa Mbeya City dhidi ya Dar es Salaam Young Africans, ni mchezo wa aina gani kwa jicho lenu la kichambuzi zaidi?
Yeah. Sio jicho la kishabiki.
Hapana. Mnaangalia kwa jicho la kichambuzi, kwa maana mnafanya zile analysis kwamba hichi hapana, hichi kilikuwa hivi. Sawa sawa, eh? Ambapo wengine mashabiki hawana huo uwezo wa kufanya tathmini hiyo, badala yao wao wanaongea kwa sababu ya ushabiki zaidi, hisia.
Yes. Hisia. Yes, of course, Saidi, unajua miongoni mwa timu ambazo zimekuwa ni mfupa mgumu ama chuma cha reli dhidi ya timu vigogo vya Tanzania, Simba, Yanga, at least na Azam ambao kwa msuli wa kifedha wanaingia kwenye kundi la vigogo.
Ndio. Ndio. Ndio.
Basi miongoni mwa timu ambayo imekuwaga ni mfupa mgumu ni Mbeya City.
Okay.
Kuwa na historia hiyo kwa muda mrefu, sio leo wala jana.
Ndio.
Kwa nini? Ni kwa sababu ya historia kubwa ambayo Mbeya City wamekuwa nao tangu walipopanda daraja wakati ule msimu wa 13-14, wakiwa chini ya kocha Juma Mwambusi na wachezaji tofauti tofauti wale kina Mwigane Yeye, kina Deus Kaseke, kundi la kina Kenny Ali Mwambungu, golikipa Burhani marehemu, Mungu amrehemu, na wachezaji wengine tofauti tofauti mpaka nyakati za kina Mpoki Mwakinyuke, Kenny Kunambi, wakumbuke wakina Nasari Hassan Nasoro Maulidi, Azizi Andambwile huyo na wachezaji wengi tofauti tofauti. Kwa hiyo utaona Mbeya City wamekuwa wanatengeneza mechi kuwa nzito na ngumu kwa sababu kwanza, namba moja, imekuwa ni timu ambayo ina fan base kubwa.
Ndio.
Ukitoa Simba na Yanga, Mbeya City ni miongoni mwa timu chache ambazo zimekuwa na wale loyal fans, mashabiki waaminifu ambao wanaipambania timu yao kokote ndani na nje ya jiji la Mbeya. Ile huwa inaongeza hamasa kubwa sana nyakati ambazo Mbeya City wanacheza mechi zao dhidi ya timu vigogo. Washawahi kushinda dhidi ya Young Africans, washawahi kushinda dhidi ya Simba Sports, washawahi kushinda dhidi ya Azam. Na dhidi ya Azam unakumbuka ni msimu uliopita tu hapa kwenye michuano ya kombe la CRDB, kwa maana ya kombe la shirikisho, ambayo baada ya pale walikwenda wakakwama mbele ya Simba Sports.
Ndio. Hakika.
Kwa hiyo unaweza ukaona ni timu ambayo linapokuja swala la kuihamasisha timu yao katika big match huwa hawako nyuma.
Ndio. Ndio.
That's number one. Lakini namba mbili, kwa sababu ya historia nzuri ambayo walikuwa nayo tangu wanapanda daraja, wanaanza kushiriki ligi kuu msimu wa 13-14, wanamaliza ligi katika nafasi tatu za juu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Utaona hata wachezaji wanaoichezea Mbeya City wamekuwa wakichukua standard ya wachezaji ambao wana uwezo wa kutoa 100% ndani ya kiwanja.
Ndio. Sio mechi mchekea hata kidogo.
Sio mechi mchekea hata kidogo. Kwa hiyo ukizungumza Mbeya City, whether ilishuka daraja misimu miwili imepita, wamepanda daraja na standard ya wachezaji waliokuwa nao, bado unaiona ni mechi nyingine yenye hisia, kwa maana historia ya hizi timu mbili.
Ndio. Ndio. Ndio.
Yanga ni mkongwe sana, ni giant, ndio timu yenye mafanikio kwa soka la ndani, lakini Mbeya City ni timu ambayo ilishajinasibu when it comes to game dhidi ya Simba, Yanga, Azam, watakupa 100%.
Ndio. Ndio.
Lakini namba mbili inakuwa game nzuri kwa sababu ukitoa tu concept kwamba hii ni Mbeya City, chukua vilabu vingine vyote vilivyosalia vya ligi kuu, ukishasema ni mechi dhidi ya Simba ama Young Africans ama Azam, mara nyingi tunasema players tu wenyewe, kabla ya ule mfumo wa kocha, si anataka kitu gani, anataka mfanye nini, players tu huwa wanajitoa kwenye asilimia za ziada, kwa sababu very sure, yes, kwa sababu ni mechi ambayo inachukua attention kubwa, kwa huwa wanapaswa kutoa kwa asilimia zote.
Ndio. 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 Manake wana willingness, ule utayari. Ndio. Ndio. Hakika.
Sasa mara ya mwisho kama unakumbuka vizuri, Young Africans kucheza na Mbeya City ulikuwa ni msimu ambao Mbeya City wanashuka daraja, na ilikuwa ni msimu miwili imeshapita, nafikiri ilikuwa ni ule msimu wa 23 24, kwa sababu I mean 22 23, kwa sababu 23 24 walizuiliwa kwenye playoff na wale Mashujaa, wakati Mashujaa ndo wanapanda daraja.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwenye playoff Mbeya City alizuiliwa, kwa hiyo Mashujaa akapanda, kama unakumbuka vizuri.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo Mbeya City wakati anashuka ule msimu, mechi ya mwisho iliisha kwa sare kama unakumbuka vizuri, na walikuwa wameshatangulia karibia magoli 3.
Ndio.
Mbeya City ile akina Frank Ikobela, akina Richardson Ng'ondia, unakumbuka Selemani Boba ni Ibrahimu yule.
Ndio.
Eneo la juu nafikiri strikers walikuwa kina Juma Liuzio pamoja na Baba Paroko, aka yake Baba Paroko nani?
Baba Paroko.
Rafael Nonga. Ndio walikuwa wanacheza kwenye eneo la juu, si ndio?
Ndio, ndio.
Kwa hiyo utaona kutokea Mbeya City ile mpaka hii mabadiliko makubwa sana yamefanyika kwenye kikosi chao, ikiwemo kwenye benchi la ufundi yuko Malale 50, sio?
Hakika. Ndio. Ndio.
Eneo la goalkeeping yuko goalkeeper ambaye alishatumika Young Africans, ameshatumika Simba Sports, kashatumika Singida, kashatumika Namungo.
Ndio. Ana uzoefu wa kutosha.
Tunamzungumza Beno Kakolanya, ndio yuko kwenye milingoti mitatu.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo ni goalkeeper ambaye pia timu za Mbeya ashatumika ikiwemo Prisons kabla ya kwenda Young Africans. Kwa hiyo ni level ya uzoefu kwenye eneo hilo.
Ndio.
Kwenye center backs pia kuna mzoefu mwingine Ibrahim Ame ambaye ashapita Coastal, Simba, Mashujaa na kadhalika.
Ndio. Ndio.
Hayo ni maeneo tofauti tofauti ambayo utawapata Mbeya City kina Adili Buha hao.
Ndio.
Lakini eneo lao sasa la ushambuliaji ndio kocha Malale 50 analiona kama miongoni mwa maeneo mengine yenye wachezaji wa kutosha.
Ndio.
Imagine strikers watatu ambao kwa nyakati tofauti tofauti wamewahi kuhusishwa na timu tofauti tofauti Tanzania hapa na hata kuzitumikia timu kubwa.
Ndio. Ndio.
Unamzungumza Matea Anthony ambaye alishapita Young Africans, unamzungumza Bibu Kiombo ambaye alishapita Simba Sports, unamzungumza Vitalis Mayanga miongoni mwa strikers ambao wamezunguka sehemu nyingi sana mpaka Ndanda, sio?
Ndio. Ndio, ndio.
Wapo kwenye eneo la juu. Lakini Eliud Ambokile ambaye kuna wakati alikwenda ligi kuu ya Congo Linafoot, Mazembe akampeleka kwenye zile timu zao zingine za vijana kama kina Don Bosco.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo utaona kundi la wachezaji walionao ni wachezaji ambao wana uwezo wa kutengeneza matokeo muda wowote kulingana na mpinzani atakuwa wiki ama dhaifu kwenye eneo lipi.
Ndio.
Kwa hiyo Young Africans wanakwenda kukutana na timu ambayo ina utajiri kwenye eneo la kushambulia, ina utajiri kwenye eneo la defense, hasa kwenye utajiri wa uzoefu.
Ndio. Ndio.
Hapa nazungumza zaidi kwenye engo ya uzoefu ndani ya ligi kuu.
Ndio.
Lakini kwa trend ya Young Africans ya siku za hivi karibuni, inawezekana hapa ndipo ambapo mjadala unaanzia, kwa sababu wakati Mbeya City akiwa ameshinda bao 1-0 ugenini dhidi ya wale Fountain Gate, niliwaona namna walivyotengeneza nafasi nyingi Mbeya City.
Ndio. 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 Ndio.
Angeweza akashinda hata mabao matatu manne kama ingekuwa ni umakini. Waligongesha nguzo karibia mara mbili, unakumbuka vizuri.
Hakika.
Lakini mechi dhidi ya Azam ilikuwa kipimo kingine cha kuwapeleka kwenye eneo la juu la kimbinu. Waliingia kwenye mtego wa Azam wakaishia kufungwa pale Chamazi kama unakumbuka weekend iliyopita.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo ukitoa mchezo wa Azam waliopoteza, unaona kuna level nyingine ya kwenda kujifunza kimbinu ambayo iliwasababisha wapoteze kwenye mchezo dhidi ya Azam.
Ndio.
Sasa wanaweza kukutana na mechi tough kwa sababu Young Africans trend yake ya michezo karibia minne iliyopita utaona hajaruhusu bao lolote mpaka sasa hivi.
Ndio.
Wiliete, unakumbuka aggregate ya mabao 5, matatu ugenini, mawili pale kwa Mkapa.
Ndio. Ndio.
Mechi yao dhidi ya Pamba mabao 3-0.
Ndio.
Kwa hiyo utaona ndani ya michezo yao mitatu iliyopita ya kimashindano rasmi, achana na Ngao ambao walimfunga mtani wao tena kwa clean sheet, achana na mchezo wa Bandari ambao walishinda 1-0 clean sheet.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo utaona Mwalimu Romain Folz mpaka sasa hakuna bao ambalo ameruhusu katika michezo rasmi.
Ni eneo gani ambalo unaliona bato kwa siku ya kesho?
Bato ya kesho iko kwenye maeneo tofauti tofauti, lakini eneo kubwa ambalo walitazama zaidi kwa Mbeya City, bato kubwa itakuwa kwenye defense ya Mbeya City dhidi ya eneo la ushambuliaji la Young Africans.
Ndio. Mm.
Kwa nini nasema hivi?
Mm, ndio. Mm.
Nikiangalia Mbeya City hii, eneo la kiungo bado halinishawishi pale ambapo kuna wakati namuona Adili Buha ndani ya kiwanja, sio kundi hilo la players tofauti tofauti ambao wameshawahi kufanya vyema katika nyakati tofauti tofauti, sio?
Okay. Ndio. Ndio. Ndio.
Lakini naona Young Africans akiwa na wakati mzuri sana eneo lao la kushambulia, kwa sababu inathibitishwa na mabao 8 ambayo ameyafunga kwenye mechi tatu zilizopita.
Ndio.
Ni karibia wastani wa mabao matatu matatu katika kila mchezo.
Mm, ndio. Ndio.
Lakini unakwenda kucheza na Mbeya City ambayo wameinvest vizuri eneo la kushambulia na eneo la defense.
Ndio.
Kwa hiyo sijawaona Mbeya City wakiwa bora eneo la kiungo. Imagine Habibu Kyombo leo hii anatumika kama winga ya kushoto, lakini yeye ni mshambuliaji pase.
Mm.
Kwa hata timu inapokuja kudefend kwenye eneo la kiungo, hutawapata watu halisi ambao ni wakabaji.
Ndio. Ndio. Mm.
Labda mwalimu Mamalala ya hamsini abadilike kulingana na uzito wa mpinzani anakwenda kukutana naye, apunguze idadi ya washambuliaji kwa ajili ya kuongeza idadi ya viungo kuweza at least kubato na kina Andabwile, kijana wao waliomlea pale akitoka Nyasa Big Bullets Malawi, alirudi akacheza Mbeya City dume kabisa, ambayo ni Mbeya City dume ile ya kocha alikuwa yule Mganda anaitwa Matias Lule wakati ule, na msaidizi wake akiwa ni Matias Wandiba.
Ndio. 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 Mm. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo utaona eneo kubwa ambalo walitazama litatengeneza taswira halisi ya mchezo, naliona ni eneo la defense ya Mbeya City, namna gani watazuia mtiririko wa mashambulizi mengi ambayo Young Africans wamekuwa wakiyafanya.
Ndio. Ndio.
Lakini kwa Young Africans ni test nyingine kwa kocha Romain Folz kwa namna ya mtiririko wa kiuchezaji wa kitimu utakavyoendelea kuproduce idadi nzuri ya mabao. Uzuri ana wastani mzuri wa kufunga mabao kwenye mechi tatu zilizopita, mabao 8 kwenye michezo mitatu.
Ndio.
Kwa hiyo yuko kwenye rani nzuri ya kiushindani.
Ndio.
Lakini sasa pale ni uwanja wa Sokoine, si sehemu ambayo Young Africans msimu huu wamecheza katika uwanja wenye hadhi ile.
Mm. Ndio.
Inawezekana mechi ya Wiliete pale Angola na mechi mbili walizocheza kwa Mkapa walikuwa kwenye uwanja comfortable ambao wanaweza wakapasiana vizuri, timu inaweza ikaflow, mpira unatembea smooth kabisa.
Ndio. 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 Wanasema mpira unaweza kutembea maana. Mm.
Lakini wanakwenda kwenye viwanja sasa korofi, ambao kuna wakati mwalimu anabadilika kwenye plan, badala ya kusugua sana nyasi, ule mpira inabidi uinuliwe pasi ndefu ndefu, long balls nyingi, ambao unaweza ukashangaa akaja na plani tofauti ya selection ya wachezaji, akawa na ambao wanaweza kusprint kwa ajili ya kukimbiza mipira hiyo mirefu.
Ndio. Mm. Ukaona zile long, long ball. Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo ukitazama kwenye engo hiyo ndio unaona level ya ushindani itakavyokuwa, lakini naiona zaidi kesi ya defense ya Mbeya City dhidi ya attacking lineup, kwa maana ile lineup ya ushambuliaji ya Young Africans.
Ndio. Ndio. Bwana MURO umeelezea vizuri kabisa kuhusu Dar es Salaam Young Africans na Mbeya City kiujumla, eneo gani ambalo litakuwa ni bora zaidi. Ukazungumza kwamba eneo la defensive, lakini pia eneo pia la ushambuliaji kiujumla. Sisi kama JM News TV kutokea hapa hatuna la ziada, naomba nikutakie siku njema tafadhali.
Asante sana na nyie pia.
Na huyu ni Godlisten MURO akinena vizuri kabisa, lakini kabla sijaondoka nikuase nikwambie ya kwamba kama usichoke kutafuta maarifa, kwani ndio daraja la mafanikio. Mimi naitwa Saidi Tuntu, nyuma ya kamera ni Heri Lionga. Mpaka wakati mwingine.